Aliona umuhimu wa kufanya mafunzo haya kujengeana uwezo miongoni mwetu ili tuweze kuzielewa kiundani sheria hizi ili kuweza kutoa huduma bora na kwa weledi kwa wananchi na hivyo kuboresha mazingira ya biashara nchini. Yaani unapata takwimu zako, umesajili wawekezaji wangapi, umefungua biashara ngapi, and then zile report unasubmit kupitia kwenye mfumo. Mfumo wenyewe unatakiwa ufanye analysis. Tunaangalia growth kwamba katika mkoa wa Singida wafanyabiashara, wewe afisa biashara ama biashara katika eneo la mkoa husika zinaongezeka kwa pesi gani, na kama zinapungua kwa nini zinapungua, au zile zilizopo kwa nini zinafungwa. Lazima tuwe na hizo takwimu, sio tunaulizwa kwa nini biashara zinafungwa, tunasingizia COVID mpaka leo toka 2020. Siwezi nikakuelewa, lazima uje sasa hivi na issues ambazo ni scientific.
Mafunzo haya ni muhimu ukizingatia kwamba hivi sasa masuala ya uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji ikiwemo utoaji wa huduma za leseni za biashara viwanda unafanyika kwa njia ya mtandao kupitia mifumo ya kielektroniki na mifumo ya TEHAMA. Mafunzo haya yana lengo na nia njema ya kuhakikisha kuwa huduma zinazotolewa na maafisa biashara zinawafikia wananchi kwa karibu zaidi, hivyo kuwapunguzia muda wa upatikanaji wa huduma hizo za gharama zisizokuwa na lazima katika urasimishaji wa biashara hapa nchini. Kwa upande wenu maafisa biashara mtakaopata mafunzo haya, ninawaomba mkafanyie kazi kwa vitendo, lakini mkawe walimu na walimu kwa wenzenu huko kwenye vituo vyenu vya kazi ambao hawapata nafasi ya kuhudhuria mafunzo haya.
Tunatarajia mafunzo haya yatatuweka katika mazingira mazuri ya utendaji kazi ambayo yatatuweka katika urafiki wa wafanyabiashara na sisi na kutoa ile dhana ambayo imekuwepo kuwa maafisa biashara wamekuwa ni maadui wa watu ambao ni walipa mapato ambao ni wafanyabiashara.
Unapokuwa katika mafunzo kama haya yanakujengea uwezo, unajua hasa kazi yako unayoifanya, nini unachotakiwa kukifanya ili kuboresha vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya katika idara yako.
Maafisa biashara kwa kweli tunashukuru na tunafurahi kwa mafunzo haya ambayo tumealikwa kuyapata siku ya leo. Yatatusaidia sana hususani kwenye mazingira yetu ya kazi ambapo tumekuwa tukienda field tukikutana na raia mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali.